The God of troubles.
Wiki mbili zilizopita tulianza somo Mungu wa matatizo.
And we noted that human beings have problems, from morning till evening.
Na tukatambua ya kwamba mwanadamu anayo mitihani tangu asubuhi hata jioni.
And the problem is not those problems.
Na kilicho tatizo si hayo matatizo.
The problem is how we relate to those problems.
Kilicho tatizo ni jinsi ambavyo twashughulikia hayo matatizo.
For the people of God, they know how to behave when they enter into problems.
Kwa watu wa Mungu wanajua jinsi wanavyotakiwa kufanya wanapoingia katika matatizo.
They always want to go into those problems with the master teacher.
Wanapenda kila mara kuingia katika matatizo hayo wakiwa na mwalimu mkuu.
They may actually be attempting those problems, yes.
Na wanaweza kweli wakawa wanafanya maswali hayo ndiyo,
But if they meet a snag along the way,
lakini wanapopata kikwazo mahali fulani njiani,
they always look at the master teacher.
wanamgeukia mwalimu na kumtazama.
So in our last week's presentation, we said,
Hivyo katika somo la juma lililopita tuliona kwamba
life is a school,
maisha ni shule
and trials is one of the textbook among the three textbooks.
na majaribu ni miongoni mwa vitabu vitatu vya kufundishia.
One of those books is the written word of God.
Moja ya vitabu hivyo ni neno la Mungu lililoandikwa,
But we also said another one is nature.
lakini lingine tukasema ni mazingira asilia,
And the trials of this world,
na kitabu kingine ni majaribu ya dunia hii.
that is also another book.
Hicho nacho ni kitabu kingine.
In fact, this one is a special one.
Hata hivyo kitabu hiki ni cha pekee.
When you go in a written word of God,
Unapoenda katika maandiko
you are getting the theoretical part of it.
unapata upande wa dhahania.
When you start now challenging one problem after another,
Unapoanza sasa kukumbana na changamoto moja baada ya nyingine,
you are in the laboratory doing the experiment of what you studied in the Bible.
jua uko katika maabara ya kujaribu kile ambacho umejifunza katika Biblia.
There is one thing that I did not mention last week,
Kuna kimoja sikutaja wiki jana,
that normally the master teacher,
ya kwamba daima huyu mwalimu mkuu
whom we read his stories in Psalms 32 verse 8,
ambaye tulisoma habari zake katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, ya kwamba siku zote anatupatia mafunzo
that always he gives us instruction while his loving eye looking at us.
wakati jicho lake la upendo likitutazama.
He is also taking statistics and records about our performance.
Anachukua pia takwimu zinazohusiana na maendeleo yetu kwa jumla.
And these records will come when we will enter into the judgment day.
Na kumbukumbu hizi zitaletwa tutakapofika siku ya hukumu.
Remember, I'm saying at this school, we are acquiring holistic education.
Kumbuka tulisema katika shule hii tunapata elimu ya jumuiya, ya jumla.
This is an education that will give you life now,
Ndiyo elimu ambayo itakupatia maisha ya sasa
but it will also give you life beyond the grave.
na kukupatia maisha ng'ambo ya kaburi.
Oh, we read in Revelation chapter 20, verse 12,
Ndivyo twasoma katika Ufunuo 20 mstari wa 12,
and I saw the dead.
nikawaona wafu.
Revelation 20, verse 12.
Fungu la 12 la kitabu cha Ufunuo 20,
And I saw the dead,
nikawaona wafu
the great and the small,
wakubwa kwa wadogo,
standing before the throne,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
and the books were opened.
na vitabu vikafunguliwa,
And another book was opened,
na kitabu kingine kikafunguliwa
which is the book of life.
ambacho ni cha uzima,
And the dead were judged according to what they have done, as written in the book.
na hao wafu wakahukumiwa kwa kadiri ya ilivyoandikwa katika kitabu.
Then when you jump to Revelation 21,
Tunaposoma ile sura ya 21 ya Ufunuo
verse 27, the Bible says,
mstari wa 27, Biblia yasema,
and nothing that defiles and profanes
na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
and is unwashed will ever enter it.
wala yeye afanyaye machukizo,
Nor anyone who practices abomination
wala afanyaye machukizo,
and lying, but only those whose name have been written in the Lamb book of life.
wala waongo, isipokuwa wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
These are the people who looked at God as their teacher.
Hawa ni watu waliomtazama Mungu kama mwalimu wao.
So when God will be coming the second time,
Hivyo Mungu atakaporejea mara ya pili,
these will be the people who will be rewarded in the final analysis.
hawa ndio watu watakaozawadiwa katika siku ya mwisho.
It is my prayer that you also be one of those.
Ni ombi langu ya kwamba nawe uwe mmoja wa hao watakaozawadiwa.
That is what the attribute of the school of life is.
Hiyo ndiyo tabia ya shule ya maisha.
But there is a behavior that each student needs to show at this school.
Lakini kuna tabia ambayo kila mwanafunzi anategemewa kuonesha shuleni hapa.
Today we are going to look at A of the ABC of problem solving.
Leo tutaenda kutazama katika A kati ya A tatu za utatuzi wa matatizo.
So next time when we get time, we'll look at the B of problem solving.
Mara nyingine Mungu atakapotupatia nafasi tutatazama B,
And the series will continue in that fashion.
na kisha C nayo itafuata namna hiyo hiyo.
The R of problem solving is entitled,
Na A ya kwanza ina kichwa kisemacho
Accept the Assignment Given by the Master Teacher.
kubali kazi unazopewa na mwalimu mkuu.
Accept the problems given by the master teacher.
Kubali matatizo unayopatiwa na mwalimu mkuu.
I think here is where the tricky side is.
Na nafikiri hapa ndipo ambapo ujanja ujanja unakuwa.
There are people who don't see that God also is one of the agents of problem.
Kuna watu ambao hawaoni kwamba Mungu naye pia ni miongoni mwa mawakala wa matatizo.
There are four agents of problems, my friend.
Kuna mawakala wanne wa matatizo, rafiki yangu.
There is one who is you as a person.
Kuna wa kwanza ni wewe kama mtu.
Another agent of problems, another agent of problems is your neighbor.
Wa pili wake ni jirani yako.
Another agent is Satan.
Na watatu ni shetani.
But God also is an agent of problems.
Lakini Mungu naye pia ni wakala wa matatizo.
The latter is one of the people whom you don't want to hear.
Na wa mwisho huyu ndiye ambaye wengi hamtaki kusikia.
Because when we read that God is love, we don't think that He also may actually may bring problems to us.
Kwa sababu tunapofikiria kwamba Mungu ni upendo, hatufikiri kama aweza kutuletea matatizo.
But you remember in my first presentation
Lakini mtakumbuka katika somo letu la kwanza
that he constituted a big problem to the Israelites.
ya kwamba aliwapatia Waisraeli matatizo makubwa
While they were supposed to go east,
wakati ambapo walitakiwa kuelekea mashariki.
when they moved from Egypt,
Wakati walipotoka nchi ya Misri, aliwaambia waelekee kusini,
he told them to go south, and they were heading to the Red Sea.
na walikuwa wanaielekea bahari.
I don't want to repeat that story, but simply I want to inform you
Sitaki kurudia kisa hicho, lakini ningependa kuwajulisheni kuwa
that God also is an agent of problems.
ya kwamba Mungu naye ni miongoni mwa mawakala wa matatizo,
And normally he uses problems to solve problems.
na mara zote hutumia matatizo kutatua tatizo.
You remember how he solved the problem of those Israelites when they were followed by the Egyptian army.
Utakumbuka jinsi alivyoshughulika na changamoto ya tatizo la Waisraeli kufuatwa na Wamisri.
If it were not for God,
Kama isingekuwa Mungu,
the 2 million people would have diminished that day.
watu milioni 2 wangekufa siku ile.
But because God has his own plans,
Lakini kwa kuwa Mungu anayo mpango wake mwenyewe,
he solved that problem so easily.
alishughulikia tatizo hilo kwa urahisi kabisa.
Let us pray.
Basi na tuombe.
Our God and our Father,
Baba yetu na Mungu wetu, saa imefika
the time has come for us to learn one of the criteria of being a student at your school.
ili tujifunze miongoni mwa sifa za sisi kujiunga na shule yako.
Captivate the mind of each one of us who have gathered in this auditorium today.
Andaa akili ya kila mmoja aliyejikusanya hapa.
Captivate the mind of those who are watching via online television out there.
Usiwaache hata wale watazamao kupitia mitandao ya kijamii.
But you know what, Lord, we have in our hearts, most of us, the unbelief nature.
Lakini wengi wetu pia tunao kutokuamini mioyoni mwetu.
So when we are approaching you to your seat of mercy today,
Kwa hivyo tunapokisogelea kiti chako cha rehema leo, tafadhali na utusamehe Mungu wetu.
forgive us, Lord. We have come also with some of the problems that we want to cast them unto you.
Tumeleta pia matatizo ambayo twatamani tuyaweke mbele zako.
Help us, Lord, toward the end of our service today.
Tusaidie hata tufikapo mwisho wa huduma ya leo.
So we pray in Jesus' name.
Ndivyo twaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I remember it was in my third year at the University of Dar es Salaam.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka wangu wa tatu masomoni chuo cha Dar es Salaam.
I was doing a degree of science with education.
Nilikuwa nachukua shahada yangu ya elimu,
By then it was a 4 years course.
lakini ilikuwa ni masomo ya miaka 4 kipindi hicho.
I was doing mathematics and chemistry.
Nilikuwa nafanya mahesabu na kemia.
So we had gone through the normal procedure throughout that semester.
Kwa hiyo katika kipindi hicho cha masomo tulishafanya taratibu zote,
It was examination time.
na wakati wa mitihani ulikuwa umefika,
And everybody was set his mind for that morning exam.
na kila mmoja alikuwa amejipanga tayari kwa mtihani wa asubuhi hiyo.
So we entered and the papers were distributed.
Hivyo tuliingia katika chumba cha mtihani na mitihani ikagawanywa.
Normally this examination are for 3 good hours.
Na kwa kawaida ilikuwa ni mitihani ya masaa 3.
Then the invigilators allowed us to begin the exam.
Hivyo msimamizi akaturuhusu tuanze kufanya mtihani.
When I started perusing the papers,
Nilipoanza kufungua mtihani,
I noted that the format of this examination was not the normal one.
niligundua pia kwamba muundo wa mtihani haukuwa ule wa kawaida.
But what I noted is that the questions were doable.
Lakini nilichogundua ni kwamba maswali yalikuwa marahisi.
And normally when I'm in the examination room,
Na daima ninapokuwa katika chumba cha mtihani,
for those of you who are students here,
kwenu ninyi ambao ni wanafunzi hapa,
I always find the simplest question among the many.
huwa ninatafuta swali jepesi kati ya yote,
And when I reach that question, I start showing my expertise.
na ninapolifikia hilo swali ndipo ninaanza kuonesha uwezo wangu.
So around 5 minutes have gone.
Na kama dakika 5 hivi,
Speedily, I was actually attempting the question.
kwa haraka ule mtihani nilikuwa ninaujibu.
And normally, I always want to sit up front because there are so many noise at the backward.
Na kwa kawaida huwa napenda kukaa viti vya mbele kwa kuwa nyuma kunakuwa na kelele mno.
Yeah, because even in the uni, there are those people who want to plagiarize in exams.
Lakini kwa sababu pia hata vyuoni wapo watu wanaotaka kuibia mtihani.
So in order to reduce those disturbances, you go and sit up front.
Ili kukwepa hizo changamoto unaenda unakaa mbele.
Then all of a sudden, I started hearing some murmurings behind.
Kisha kwa ghafla nikaanza kusikia minong'ono kwa nyuma.
Then within 5 minutes, some were standing ready to vacate from the room.
Na ndani ya dakika 5 kuna mtu alikuwa tayari ameshamaliza anataka kutoka kwenye mtihani.
And we were wondering what is not happening.
Na tulikuwa tunashangaa kuna shida gani hapa?
Because under normal setting, it takes 30 minutes to be allowed to get out of the room.
Kwa sababu katika hali ya kawaida ni baada ya Nusu saa ndio waruhusiwa kutoka kwenye chumba cha mtihani.
Why 5 minutes?
Kwa nini dakika 5 tu?
Then I looked backward to see what is not happening.
Kisha nikatazama nyuma kuona nini ambacho kinaendelea.
Then I noted that some of the students were mobilizing themselves to quit from the examination room.
Nikagundua kwamba baadhi ya wanafunzi walikuwa wanajikusanya ili watoke kwenye mtihani.
And the reason was very simple.
Na sababu ilikuwa ni nyepesi mno.
This exam is not what we expected.
Huu mtihani sio ambao tulikuwa tunautarajia.
We need Professor Koda. I remember even the name of that professor.
Tunahitaji tumuone Profesa Koda katika mtihani huu.
We are not going to do this exam.
Hatutafanya huu mtihani.
So we later on split into two.
Kwa hiyo tuligawanyika katika pande mbili.
Some we wanted to proceed with the exam.
Wengine tulitaka tuendelee na mtihani,
But there were others mobilizing, no, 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 we need to go to unite and go to the professor to say this is not fair.
lakini wengine walikuwa wakihamasisha umoja huu ya kwamba inabidi tuende kwa profesa tumwambie hapana, huu sio mtihani.
Then the diplomacy started through the invigilators and the class representative.
Lakini mapatano yakaanzishwa na wale wasimamizi wa mtihani.
It took us around 10 minutes to continue talking about how should we proceed or should we stop.
Ilichukua kama dakika 10 kuona kwamba tuendelee ama tuache.
Finally, the invigilators' wisdom prevailed,
Kisha busara za wasimamizi zikashinda.
and the examination proceeded as normal.
Na kisha mitihani ikaendelea kama ilivyo ada.
Of the examination, this is one of the examinations that I passed very well.
Na miongoni mwa mitihani huu ulikuwa ni moja ya mtihani ambao niliufanya vizuri sana.
Many people who participate in examination nowadays,
Wengi kati ya watu wanaoshiriki katika mitihani leo hii,
the fear that they go in those examinations with
hofu wanayoingia nayo katika mitihani
is pushing many to quit.
inawasukuma wengi waache kufanya mitihani.
Only that their hands are tied up.
Wanahisi kama mikono yao imefungwa.
Only that they find that their hands are tied up.
Ni vile tu wanajikuta mikono yao imefungwa.
It is a requirement for you to graduate in the final analysis.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika ili wewe uweze kumaliza shule, elimu.
Now, one of the behavior of the master teacher also is that he wants you to attempt examinations.
Na miongoni mwa tabia za mwalimu wetu mkuu ni kwamba anataka wewe ufanye maswali ya mitihani.
So he brings problems in your life.
Hivyo anayaweka matatizo katika maisha yako.
When you solve these problems, if it is tithing and offer,
Unapoweza kuondokana na changamoto hii ikiwa ni sadaka au zaka,
then he will actually want you to participate in actually another activities within his vineyard.
atakutaka pia ushiriki katika shughuli nyingine ndani ya shamba lake la mizabibu.
He may want you to be one of the choristers in the church choir.
Atakutaka hata uwe miongoni mwa waimbaji katika kwaya ya kanisa.
But he may want you also to be in the evening programs that we are undertaking weekly.
Lakini pia huenda atakutaka uhudhurie katika programu za jioni tunazozifanya kila juma.
Those are some of the examinations that I'm talking about.
Hiyo ni miongoni mwa mitihani ambayo naizungumzia hapa.
The experience in the school of God
Uzoefu katika shule ya Mungu
is that is not using the same mode syllabus that we are using.
ni kwamba hatumii aina hii ya kiongozi tunachotumia cha kufundishia.
His syllabus is customized to each individual.
Mitaala yake inategemea na kila mmoja mmoja.
The way he's dealing with this young one here is different from the way he's dealing with me.
Jinsi anavyoshughulika na mdogo huyu ni tofauti na anavyoshughulika nami.
There is somebody who is saying, where do you find this?
Kuna mtu anasema, we hilo umelitoa wapi?
But let me tell you, the experience of Abraham in Genesis chapter 12 is not the experience of Jacob.
Lakini niwaambie, uzoefu wa Abrahamu haukuwa ule wa Yakobo.
The experience of Jacob is not the experience of Isaac.
Uzoefu wa Yakobo wala haukuwa ule wa Isaka.
Let me tell you, the experience of Job is not the experience of Jonah.
Lakini niwaambie, uzoefu aliokuwa nao Ayubu haukuwa ule wa Yona.
Each student has his own experience.
Kila mwanafunzi anapitia uzoefu tofauti,
And God is identifying himself as the orderer of all our experiences.
na Mungu anajitambulisha kama mwongoza wa mauzoefu yote maishani.
When you read in the book called The Heavenly Places,
Ukisoma katika kitabu kile kinachoitwa Heavenly Places
page 265, this is the information out there.
ukurasa wa 265, ili unalikuta pale.
He is the orderer of all our experiences.
Yeye ndiye mwongoza uzoefu wetu wote.
He always wants you to do what he wants. I mean, he always dictates what you need to do.
Siku zote anapanga nini wewe ufanye.
He knows where you are going and you don't know where you are going.
Anajua unakoenda, lakini wewe haujui uendako.
Yours is always to continue moving quietly in the school of God.
Lako wewe endelea tu kwa kutulia katika shule ya Mwenyezi Mungu,
And he expects you to do your assignment.
na anakutegemea wewe ufanye kazi anazokupatia.
In the book, another book by Ellen White called The Ministry of Healing,
Katika kitabu kingine cha Ellen White, Huduma za Uponyaji,
page 481,
ukurasa wa 481,
when you read para 3,
unaposoma katika aya ya 3
this is the information we are getting from there.
utakutana na habari hii pale.
The faithful discharge of today's duties
Utekelezaji wa majukumu ya leo kwa uaminifu
is the best preparation for tomorrow's trials.
ndiyo maandalizi mazuri kwa ajili ya majaribu ya kesho.
There are people here who do not want to hear that slogan.
Kuna watu hawataki kusikia habari msemo huu
That tomorrow also there are problems that God have prepared for you.
ya kwamba kesho yapo matatizo ambayo Mungu pia amekuandalia.
And whether you created them yourself,
Haijalishi kwamba umeyasababisha wewe mwenyewe, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni shetani,
whether it is your neighbor, whether it is Satan, but the person who is at the steering controlling our destiny is God.
lakini aliyeshikilia usukani ni Mwenyezi Mungu.
Then he is saying the faithful discharge of today's duties.
Na hivyo anasema utekelezaji wa majukumu ya leo kwa uaminifu.
When you are given problems today,
Unapopewa matatizo leo hii
you show the way you are handling your affairs.
na unaonesha jinsi ambavyo unatekeleza majukumu yako,
And he qualifies you like Job in Job chapter 42.
na anakupitia, anakubariki kama ilivyokuwa kwa Ayubu.
Expect him to come with another problem specifically for you.
Mtegemee pia kwamba atakuletea changamoto nyingine kwa ajili yako.
But God also is providing the freedom of choice.
Lakini Mungu pia anatoa uhuru wa uchaguzi.
We serve a God who has democracy.
Tunamwabudu Mungu wa demokrasia.
At his school, there is no bullying.
Shuleni kwake hakuna kulazimishana.
At his school, there is freedom of choice.
Katika shule yake kuna uhuru wa kuchagua.
You may accept the assignment or you may reject it.
Waweza kukubali kazi anazokupatia au uzikatae.
I remember of one student by the name of Jonah.
Namkumbuka mwanafunzi mmoja aliyekuwa na jina anayeitwa Yona.
I was told to go for the mission of the Lord
Alitumwa na Mungu aende katika huduma yake
to a certain country called Nineveh.
katika nchi mojawapo iitwayo Ninawi.
This was a capital of a country called Assyria.
Na hii ilikuwa ni mji mkuu wa nchi iliyokuwa inaitwa Ashuru.
Today, this place is where Iraq is.
Na leo hii ndipo pale lilipo taifa la Iraq.
But Jonah wanted to go in the opposite direction.
Lakini Yona alitaka kuelekea uelekeo mwingine.
I know you know the story.
Najua kile kisa mwakijua vizuri.
Jonah decided to flee to Tarshish,
Yona akaamua kukimbilia Tarshishi,
4,000 miles from Jerusalem.
yapata maili 4,000 kutoka Yerusalemu.
But God wanted him to go only 2,500 miles to a place called Nineveh.
Lakini Mungu alimtaka aende maili 2,500 tu eneo linaloitwa Ninawi.
Let's read it together in Jonah chapter 1.
Hebu basi na tusome pamoja katika kitabu cha Yona sura ya kwanza.
The Bible says the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai.
Neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai,
Go to the great city of Nineveh
nenda katika mji mkuu ule wa Ninawi,
and preach it because its wickedness has come up before me.
na uende Ninawi mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wake umepanda juu.
But Jonah ran away from the Lord
Lakini Yona akaondoka amkimbie Mungu, akimbilie Tarshishi.
and headed to Tarshish. Went down to Joppa.
Na alipofika Yafa,
Underline that term, he went down to Joppa.
hebu pigia mstari neno hilo ya kwamba akatelemkia Yopa.
When he reached at Joppa,
Unaposoma kuhusu Yafa,
you mean he was somewhere in Jerusalem. You know, Jerusalem is a place which is a bit at the mountain top.
na unajua kwamba alikuwa sehemu ya juu ambayo ni Yerusalemu, ambayo iko juu ya mlima.
This guy is going to the sea, is trying to go down.
Huyu mtu anashuka, anateremkia baharini, anaenda chini.
But Nineveh was on the other side of it was in the east. This was northeast.
Yeye Ninawi ilikuwa mashariki, yeye anaelekea kaskazini mashariki.
So he says Jonah had decided to quit.
Kwa hiyo Yona aliamua kuacha kazi.
And there are people who say Jonah was so stupid.
Na kuna watu wanasema Yona alikuwa mjinga sana.
If it were me and I'm the prophet of God,
Kama ningekuwa mimi na ni nabii wa Mungu,
I would have attempted that assignment.
huo mtihani ningeufanya sawa sawa.
But let me tell you,
Lakini labda niwaambie,
Jonah counted the cost of discipleship.
Yona alihesabu gharama ya wanafunzi,
And he noted that he was not able to pay the fee of the cost of discipleship.
na akagundua ya kwamba hawezi kulipa ada ya gharama ya wanafunzi.
If you read in the book called Nahum,
Unaposoma katika kitabu kinachoitwa Nahum,
you will notice that these people were cruel than ever.
utagundua kwamba watu hawa wa Ninawi walikuwa katili kuliko ilivyo kawaida.
These are the people who started this procedure of skinning people live until when they are dead.
Hawa ndio watu walioanzisha hii habari ya kumchuna mtu ngozi akiwa hai.
And Jonah knew this,
Na Yona alilijua hili
that Nineveh was a bloody city.
ya kwamba Ninawi ulikuwa ni mji wa damu.
So when he counted the cost,
Kwa hiyo
when he counted the cost of discipleship, he said, I cannot pay the fee.
alipohesabu gharama ya wanafunzi akasema siwezi nikalipa gharama hii.
Then I better run away.
Akaona bora tu nikimbie.
But you know, the Assyrians also were good enemies of people of the Israelites.
Lakini wajua Waashuru nao walikuwa ni maadui sana wa Waisraeli.
Then in a way, Jonah did not want these people saved, but rather they were to be
Hivyo Yona hakutaka watu hao waokolewe, alitaka waadhibiwe na Mwenyezi.
chastised. But the God of mercy wanted these people also to get the word of God.
Lakini Mungu wa rehema aliwataka watu hawa nao wajifunze neno lake.
And the guy decided to quit.
Hivyo Yona akaamua kuacha kazi hii.
But man, we have many examples of people like Jonah.
Tunayo mifano ya watu wengi, mfano wa Yona.
There are those people when Jesus wanted to feed the 5,000.
Watu hao hata Yesu alipotaka kuwalisha 5,000,
When he told them, feed them.
alipowaambia walisheni chakula,
You know those students, how they were running up and down.
unajua wale wanafunzi jinsi walipokuwa na mkimbizano, wakamwambia hivi, Yesu uko sawa sawa kweli?
They said, Jesus, are you mad? How can we feed this multitude?
Tunawezaje kulisha mkutano wote huu?
These are 5,000 men, excluding women and children.
Hawa ni wanaume yapata 5,000 ukiondoa wanawake na watoto.
How can we manage these people while we have a handful of resources here?
Twawezaje kuwalisha watu hawa wakati hatuna vitu, hatuna chakula cha kuwatosha?
But you know the story in Matthew chapter 15.
Lakini mwajua kisa jinsi ilivyokuwa katika Mathayo sura ya 15
Now when you start verse 34 up to 37.
mstari wa 34 hadi wa 37.
Because of time, let me read verse 37.
Hebu kwa sababu ya wakati nisome mstari wa 17.
And they ate all, I mean, and they all ate and they were satisfied.
Wakala wote wakashiba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And they gathered up 7 full baskets of broken pieces that were left over.
Wakayaokota masazo yapata vipande vya mikate.
Hello, this is the master teacher I'm talking about.
Huyu ni mwalimu mkuu ninayezungumza habari zake.
I'm convincing you to depend on this master teacher.
Ninawataka ninyi mumtegemee mwalimu huyu.
While you are a student at the school of God,
Unapokuwa mwanafunzi katika shule ya Mungu,
you got to count also the cost of discipleship like Jonah.
unatakiwa pia uhesabu gharama ya wanafunzi kama ilivyokuwa kwa Yona.
You need to know that every question, every problem that comes your way, it is a challenge.
Unatakiwa ujue ya kwamba kila tatizo linalokuja mbele yako ni changamoto tu.
You need to know that you need to go there with a receptive mind.
Unapaswa uende pale ukiwa na akili ambayo iko tayari inakubali.
When you encounter any snag along the way,
Unapokutana na kikwazo chochote njiani,
you look to your master teacher.
mtazame mwalimu wako mkuu.
I know people like Moses when they were at Mount Horeb.
Na wajua watu kama Musa walipokuwa katika mlima wa Horeb.
I was reading when I was preparing this subject to go and read Exodus chapter 4, verse 1, verse 10, verse 14, and you will understand how students are stubborn in the school of God.
Nenda ukasome katika kitabu cha Kutoka, utakutana na habari hizi.
Sometimes the guy is saying, ah, no, I'm slow of speech.
Wakati mwingine huyu jamaa akasema, jamani Mungu, mimi siwezi kuongea.
How will I be able to go and deliver your people from Egypt?
Mimi nawezaje kuwaokoa watu wako na nina midomo mizito?
What about Jeremiah?
Vipi kuhusu Yeremia?
If you read in Jeremiah chapter 1 verse 6,
Ukisoma katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6
you will understand the guy had a very good excuse of being young.
utajua kwamba huyu jamaa alikuwa na sababu ya msingi kwamba alikuwa mtoto bado,
He did not want to be a prophet in Israel.
wala hakutaka kuwa nabii katika Israeli.
But we also have examples of people
Tunayo mifano pia ya wengi ambao walifanya pia vizuri.
who did very well. I remember in 1 Kings 19, verse 19 up to 21.
Nakumbuka katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza 19
There is a story of one by the name of Elisha.
kuna kisa cha mmoja kwa jina la Elisha.
When Elijah was told to go and anoint him to be his successor,
Wakati Elisha alipoambiwa aende ampake mafuta ili awe mrithi wake,
he found a heart of a man who was receptive.
alikutana na moyo wa mtu ambaye alikuwa tayari kupokea.
Remember, this was a big businessman.
Nakumbuka huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa,
He was a farmer with several oxen.
alikuwa ni mkulima mwenye jozi kadhaa za ng'ombe.
Then there is another man who is calling himself a servant of God,
Na kuna mtu mwingine ambaye anajiita mtumishi wa Mungu,
who keeps on moving around without, is homeless.
akiwa ambaye anazurura tu, hana hata mahali pa kukaa,
But he sent a message of Jehovah that you need to take this assignment.
lakini anampatia ujumbe wa Yehova ya kwamba unatakiwa ushike majukumu haya.
When he threw the mantle to him,
Alipompatia hii changamoto,
when he gave him his coat,
alipompatia koti lake,
the guy said, let me go and say bye to my father and mom.
akasema hebu nikawaage baba yangu na mama yangu.
Then he came back and killed the oxen.
Akarudi akaua ng'ombe wote.
He took the farm implements and used them as fuel and cooked meat.
Akatumia hata vifaa vya kulimia kutengenezea nyama,
Then he gave people to eat and he left to go to the work of Yahweh.
na akapikia watu akawapatia wale, akaenda kwa kazi ya Mungu.
So there are people who were receptive.
Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa tayari kupokea.
Oh, time cannot allow me to talk something about the Samaritan woman.
Muda haunitoshi nizungumze kuhusu mwanamke Msamaria.
Probably I would have talked about Naomi.
Labda ningemzungumzia hata na Naomi.
What about Abraham?
Habari gani kuhusu Abrahamu?
But I would also have talked something about Jesus.
Labda ningezungumza jambo kuhusu hata Yesu.
You remember Jesus when he was at Gethsemane?
Mtakumbuka Yesu akiwa Gethsemani.
When he was at Gethsemane, he had also two options:
Alipokuwa Gethsemane alikuwa na machaguo mawili,
whether to go on at Calvary or not to go at Calvary.
aende Kalvari au asiende.
But finally, Jesus became a victor. Praise God.
Lakini hatimaye Yesu alishinda.
And that's why we are here today praising God because of his grace.
Na ndio sababu tuko hapa tumtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake.
All of us, we are called in God's ministry.
Wote tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
The ministry of reconciliation is waiting for all of us.
Huduma ya upatanisho inatusubiria sote.
And the reconciliation begins with your heart.
Na huu upatanisho unaanza ndani ya moyo wako kwanza.
And this ministry of reconciliation is not only a cake on a platter.
Lakini hii huduma ya upatanisho si tu ya kwamba ni keki katika sahani.
It is calling men and women who are ready to go to the assignments of God.
Ni wito kwa wanaume na wanawake ambao wako tayari kwenda katika kazi za Mungu.
It begins with only people who are ready to accept the assignment.
Inaanza na wale ambao wako tayari kupokea majukumu wanayopatiwa na Mungu.
Please get to know that God is considering you as a special person.
Lakini tambua ya kwamba Mungu anakutazama kama mtu wa pekee.
When God gives you an assignment, He gives you His grace. Praise God.
Wakati anapokupatia mtihani anakupatia na rehema zake. Bwana asifiwe.
And let me tell you, His grace is sufficient.
Na rehema yake inatosha.
How many are saying with me this evening
Wangapi wanasema nami jioni ya leo
that if this is the kind of the master teacher who is actually handling matters at the school of Jehovah,
ya kwamba ikiwa huyu ndiye mwalimu mkuu ashughulikaye na mambo katika shule ya Yehova,
I also am ready to take different assignments that will be coming in my life.
nami niko tayari kupokea mtihani wowote ambao utakuja maishani mwangu.
Yes, it may be a carcinogenic case.
Inaweza ikawa ni tatizo la afya.
Maybe you have encountered, you are a victim of HIV.
Labda hata umekuwa mwathirika wa ukimwi.
Or sometimes you are in a prison.
Au saa nyingine upo gerezani.
There are people when they don't expect that one day they will be in prison, for God's sake.
Kuna watu ambao hawatarajii kwamba siku moja hawatakuwa gerezani.
But remember Paul and Silas,
Lakini kumbuka hata Paulo na Sila
that one day in Damascus they found themselves in trouble.
ya kwamba siku fulani wakiwa Dameski walijikuta katika matatizo.
But they continued to glorify God even when they were in prison.
Lakini waliendelea kumtukuza Mungu hata walipokuwa gerezani.
So how many this evening are saying, I want to be one of the people who are ready to move in the school of Jehovah?
Wangapi jioni ya leo wanasema natamani nami niwe mmoja wa watu wanaosoma katika shule ya Yehova?
Why don't you stand up with me when we are coming to a conclusion of our message?
Tafadhali, kwa nini usisimame nami tunapoenda kwa ajili ya maombi wakati mchungaji anasogea?
Now come closer, we pray together.
Tafadhali sogeeni karibu tupate kuomba pamoja.
When our district pastor is coming to offer us a word of prayer,
Wakati mchungaji wetu wa mtaa anapokuja kwa ajili ya ombi,
this prayer is going to be an intercessory prayer to all of us.
ombi hili na likawe ombi la upatanisho kati yetu.
This prayer, let it enable us to be ready to go and be good students at the school of Jehovah.
Ombi hili na litupeleke tukawe tayari kuwa wanafunzi katika shule ya Yehova.
Don't worry, you just come close. I want you to use this platform here to kneel down today.
Wala msihofu, njoeni tu tujaze hapa mbele na tupige magoti siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
When you find a place, a good place where you will kneel down, I also will kneel down.
Pata nafasi ambayo utaweza kupiga magoti, nami nitapiga magoti vile vile.
Then we are going to get that intercessory prayer
Kisha tutaenda kupatiwa ombi
that will keep all of us in the arms of God.
ambalo litatuweka sote mikononi mwa Mungu.
Let's go to our knees now.
Basi hebu na tuende magotini
Well, we're going to pray.
tunapoenda kuomba.
The book of James says,
Kitabu cha Yakobo kinasema,
"My brethren,
ndugu zangu,
count it all joy
hesabuni kuwa yote ni furaha
when you fall into various trials,
mnapoangukia majaribuni,
knowing that The trying of your faith
mkijua ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
produces patience, endurance.
kutaleta faida kubwa.
So we're going to pray.
Hivyo tutaenda kuomba.
I know that all who are here,
Ninajua ya kwamba wote walioko hapa
we might be facing a lot of challenges.
twaweza kuwa tunakumbana na changamoto nyingi,
But also I know that who are following us online,
lakini najua pia hata wale wanaotufuatilia mitandaoni,
maybe it is you, beloved sister, brother, mother, father.
labda ni wewe ndugu, kaka, dada,
May it be that you are here in Tanzania or outside of our country.
iwe uko ndani ya Tanzania au hata nje ya nchi hii,
Count it all joy
hesabu kuwa yote ni furaha
when you fall into various trials.
unapoingia katika majaribu mbalimbali,
For whoever shall stay calm and tolerant shall be rewarded.
kwa kuwa kila atakayekuwa mvumilivu na kuendelea atabarikiwa.
Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi inara kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema.
All the way he led me.
Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Our loving God who is at in heaven above,
Baba yetu mpendwa uishie mbinguni,
tonight we come before thee.
jioni ya leo twajisogeza mbele zako.
Thank you for the words of blessings from your manservant.
Asante kwa maneno ya mbaraka kutoka kwa mtumishi wako.
He has been a really blessing to our beloved church.
Amekuwa mbaraka kwa kanisa letu pendwa.
He has been preaching the series that is really touching our lives.
Amekuwa akihubiri mwendelezo wa masomo yanayogusa maisha yetu,
Knowing that trials are parts of making us knowing you,
akitueleza ya kwamba majaribu ni miongoni mwa njia za kukufahamu wewe,
but those who shall endure problems to the last
na wote watakaovumilia hata mwisho
will be rewarded the crown of life.
watazawadiwa taji ya uzima,
And that will be an internal and eternal crown
na hiyo itakuwa ni taji ya milele
that whoever shall be rewarded will be
ambaye kila atakayebarikiwa kwayo
joyful forever.
atakuwa na furaha milele zote.
Dear Lord Father, tonight
Baba yetu mpendwa, jioni ya leo
you are talking to those who are watching through our media, Nambala Online TV.
unasema na yule anayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii,
But also you're blessing us, talking to us, all who are here inside today in this worship.
lakini pia wasema na wale walioko humu siku ya leo
That yes, Lord, we are passing through a lot of trials.
ya kwamba ndio tuwapitia changamoto nyingi.
There are students who are here
Kuna wanafunzi wako miongoni mwetu
who might be facing their studies as their trials.
ambao huenda wanakumbana na masomo yao kama majaribu yao,
Maybe sometimes they don't understand it all.
na mara nyingine hawaelewi yote,
And maybe even the other half of the year, they did not do well.
lakini huenda hata kwa nusu iliyokwisha kupita ya mwaka hawakufanya vizuri.
I'm also praying tonight for the standard 4 and standard 7.
Ninaomba pia jioni ya leo kwa ajili ya wale darasa la 4 na la 7.
It might be that the national exams that are ahead of them, it's their trials and their face be at all.
tempted Yaweza kuwa hata imani yao inajaribiwa na mitihani iliyoko mbele yao ya taifa.
May they perform and do it well in Jesus' name.
Hebu na waifaulu na kuifanya vyema katika jina la Yesu.
May they be warriors in Jesus' name.
Na wawe mashujaa katika jina la Yesu.
Now I pray that they may inquire the top and highest scores.
Jinsi ninavyokuomba ya kwamba wafanye vizuri ufaulu mkubwa.
May Blue Sky be one of the best school this year.
Ifanye basi shule ya Blue Sky kuwa moja ya shule kubwa jioni ya leo.
They may all at last say it was not a trial, it has been a blessing.
Na wote wakasema ya kwamba haikuwa majaribu, ilikuwa ni mbaraka.
Dear Father Lord, tonight we have all other church members in here.
Baba, jioni ya leo tunao washiriki wa kanisa wengine humu.
Maybe some of them are facing financial breakthrough.
Wengine huenda wanakutana na changamoto za kiuchumi.
Maybe some of us here and those who are watching online, they're facing a lot of diseases.
Wengine huenda hata wanaotutazama wanapitia magonjwa mbalimbali.
But maybe sometimes we have things that we are not all willing to do them, but because of all tricks of Satan, we find ourselves in them.
Lakini pia huenda kuna mambo ambayo tusingependa kuyafanya, lakini twajikuta tukiyafanya.
We have some of sins that we are always asking for forgiveness, but no wonder we are coming and doing them once again.
Tunazo dhambi ambazo twatubu kila mara, lakini twajikuta tukiangukia katika hizo tena.
It is this night once again we are praying
Ni jioni ya leo tena twakuomba Mungu
that please, Father Lord, we open our hearts and Holy Spirit get in our hearts,
tafadhali Baba yetu, fungua mioyo yetu na utujaze na Roho wako,
and that we may be warriors and we may proclaim that we are redeemed by the blood of Jesus.
ili tuweze kuwa mashujaa na kutangaza ya kwamba tumeokolewa na damu ya Yesu.
Bless us tonight.
Tubariki jioni ya leo.
Bless the manservant.
Mbariki mtumishi wako.
Bless also the interpreter.
Mbariki hata mtafsiri.
Bless the media team.
Na timu nyingine yote.
Bless the church leadership.
Bariki uongozi wa kanisa.
Bless individual church members who are in here today.
Mbariki mshiriki mmoja mmoja aliyekuwa humu leo.
Bless all choirs that have been singing today.
Bariki kwaya zote zilizokuimbia jioni ya leo.
As we are about to march out,
Tunapotoka,
now we are happy that you, the master teacher, you are with us.
tunayo furaha ya kwamba wewe mwalimu mkuu uko nasi.
And you ever promised that you shall be with us unto the end of times.
Na ulituahidi daima kwamba utakuwa nasi hadi mwisho wa dahari.
Let whoever that who is in here and who is following
Basi ruhusu yeyote aliyeko hapa na yule anayefuatilia
may proclaim and say, God with us.
aseme, akutane na Mungu pamoja nasi.
That is why you sent your son Jesus Christ,
Na ndiyo sababu ulimtuma mwanao Yesu Kristo,
Emmanuel, God with us.
Emmanuel, ambaye ni Mungu pamoja nasi,
He shared and experienced the same that we are passing today.
akashiriki katika changamoto na maisha tunayopitia siku ya leo,
That we may be assured that he overcome and we shall overcome as well.
ili tuweze kuthibitishiwa ya kwamba alishinda nasi tutashinda.
Amen.
Praise be thy name in Jesus we pray. Amen.
Amen.
Sifa zikurudie jina lako, tuwaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Najua yu nami, najua yu nami, siogopi majaribu, kwani yuko nami. Najua yu nami, najua yu nami, siogopi majaribu, kwani yuko nami. Oh, ananifikiri, Bwana ananifikiri, oh, siogopi majaribu, kwani yuko nami. May God bless you.
Mungu awabariki.
Basi may God bless you.